Naam. Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni kuhusiana na battle ambayo imekuwa ikiendelea kuhusiana na wasanii kutoka Tanzania wakiwa wameamua kuvaa hizi boots, ambapo tulianza kumuona Diamond Platnumz, then tukamwona Marioo na sasa hivi tumemwona Harmonize, kitu ambacho kimeleta mjadala mzito sana mitandaoni. Kama tunavyoelewa kwamba wabongo bwana uwaga hawana dogo, na wakiona kwamba msanii fulani amefanya kitu fulani and then mwingine naye akaja akafanya the same thing, lazima itakuwa ni story ambayo itatrend sana mitandaoni, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kuhusiana na buti hizi za Balenciaga. Hizi Balenciaga boots bwana zimezua mjadala mzito sana kutokana na kwamba zimekuwa ni favorite outfit ambazo wasanii wakubwa wa Kitanzania wameamua kuzitumia mara kwa mara, au vipi bwana? So tulimwonaga mara ya kwanza Diamond akiwa amezivaa hizi kipindi ameenda kukutana na Khalibu Bilali, huyu ni bosi wa pale GSM, kipindi Diamond alivyoenda kupata ubalozi au alivyoenda kupewa lile dili la kupromoti jezi mpya kabisa za Yanga, na Diamond alizivaa kama hizi nyeupe. Na sio hizi tu, Diamond tumesha kumuona akiwa amezivaa hizi za rangi tofauti tofauti, lakini last time ambapo Diamond alivyoenda pale kwa GSM tulimuona akiwa amevaa buti hizo za rangi nyeupe, kitu ambacho kilikuwa ni story ambayo ilitrend sana watu kuona kwamba Diamond siku hizi ameamua awe ana roll na viatu vya namna hiyo. Lakini sio tu Diamond, pia vile vile Harmonize naye this time around tumemwona Konde naye pia ameenda pale pale kukutana na GSM, and then naye pia akawa amevaa viatu hivyo hivyo, kitu ambacho GSM amekuwa akistaajabika sana kuona viatu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho alivyovivaa Diamond bwana, GSM alishangaa sana kuviona. Umeona? Na this time around ni kwamba the same thing applies kwa raundi hii tena. Alivyoviona tena amevivaa Diamond vyeusi, GSM tena akashangaa sana, akaona bwana, hivi viatu mmevitoa wapi? Kwa nini mnavipenda? Vinaonekana kama vile ni viatu ambavyo wanavaa watu ambao wanaishi nchi za nje, hususan msimu wa baridi kwenye mabarafu, ndio huwaga wanavaa viatu vya namna hii. Umeona bwana. So tuko hapa na detail kuhusiana na gharama za viatu hivyo na kwa nini wasanii hao wameonekana sasa hivi kuvipenda sana, na pia vile vile wadau bwana hawana dogo, wameibuka na mijadala tofauti tofauti kuhusiana na viatu hivyo. So hivi hapa bwana ni viatu vinaitwa Balenciaga Alaska Low Snow Boots. Umeona? Sasa siri ya hivi viatu ni kweli kabisa kama the way ambavyo GSM alichokisema. Ngoja umsikilize kwanza hapa GSM alichokizungumza kuhusiana na viatu hivi baada ya kuviona akiwa amevivaa Harmonize kwa mara ya kwanza. Sorry, hii ni kwa mara ya pili anaviona, lakini alivyoviona akazungumza maneno akasema kwamba hivi ni viatu ambavyo vinavaliwaga sehemu za baridi kali, sehemu za barafu.
Viatu vya vaji vaji rafiki yangu. Sasa kwanza mguu wake anatakiwa ivalie pensi basi. Pensi za mguu unakuwa unafanya nini? Unaonekana vizuri. Viatu kweli unatembelea. Shika basi, unaona? Ni vyepesi. Viatu ya tayari ya kwenye mabarafu huko. The version, sio version basi ni Balenciaga, unajua bana. Na unatembea navyo kawaida tu. Kawaida. Fresh. Hawa sisi wanasema Fresh. Vizuri sana. Mwambie what's your brand? What brand is this? Balenciaga, boss. Balenciaga. Balenciaga.
Yeah, so in short ni kwamba GSM ambaye ni tajiri wa Yanga alikuwa anavishangaa hivyo viatu, akasema hivi viatu mnavitembeleaje? Harmonize akawa anamuelezea kwamba ni vyepesi kabisa, lakini ni brandi kubwa sana inaitwa Balenciaga. Na akaenda mpaka kwa Aziz Ki, bwana Aziz, hebu mwambie boss hivi ni viatu gani? Aziz akamwambia of course hivyo ni Balenciaga boss. Umeona? So akasema kwamba, na Aziz pia akachochea akasema kwamba ni vizuri sana. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa peji tofauti tofauti huku kwanza zimeibuka kudai kwamba Konde amemkopi Diamond. Umeona? Lakini pia vile vile watu wamezungumzia pia kuhusiana na gharama ya viatu hivyo. Umeona? Yaani imekuwa sasa hivi kama battle fulani hivi kwa namna moja au nyingine. Ngoja tuzungumzie kwanza gharama kwa sababu issue ya copying na nini tumeshazungumza katika video zilizopita. Ngoja nikuelezee gharama za hivi viatu ambavyo kwa hivi brand hizi nyeusi tumemwona nazo Harmonize, lakini kwa brand nyeupe tumemwona navyo Diamond. Au vipi bwana? Na Diamond pia anazo pia brand kama hizo viatu hivyo hivyo lakini vyeusi. Kwa hiyo Diamond ana pair mbili, ana nyeupe na nyeusi. Sio kumuona pia na rangi nyingine tofauti Dubai, lakini I'm not sure, ila brand hizi pia mbili anazo Diamond. Na Diamond ameonekana kwamba hivi ndio viatu ambavyo yeye anavipenda sana sasa hivi, lakini tumemwona navyo pia Konde Boy. Au vipi bwana? So tukirudi kwenye pointi Ya gharama hivi viatu bwana, ukipita katika website ya Balenciaga wenyewe wanaviuza kwa bei gani? Hivi viatu vinauzwa kwa dola hizi ni Alaska Low Boots, Low Snow Boots kama alivyosema GSM kwamba ni viatu vya kuvaa kwenye mabarafu. Ni kweli hivi ni viatu vya kuvaa msimu wa snow, hususan misimu ile ya kuanzia mwezi wa 11 12 huko Marekani ndo waga wanavaaga viatu hivi. Kwa sababu vimetengenezwa kwa ajili hiyo kwamba ni low snow boots. Yani snow ni barafu. Kwa ni viatu ambavyo vinavalika kipindi cha barafu. Na sehemu ambayo ina barafu zaidi Marekani inaitwa Alaska. Umeona? Kwa ndio maana hivi viatu vimepewa jina hilo la Alaska Low Snow Boots. Vinaitwa low kwa sababu sio mabuti yale marefu mpaka kwenye magoti, ni mabuti fulani hivi mafupi mafupi mwisho kwenye ugoko. Umeona? Kwa hiyo kila kitu hapa kilichozungumzwa kina make sense, au vipi bwana? Ndio maana vinaitwa Alaska, sehemu ambayo ni ya baridi sana Marekani. Low snow boots ni boots ambazo ziko fupi, sio mpaka kwenye magoti na zinatumika zaidi kwenye snow. Umeona? Kwa hiyo hilo ndo jina la hivyo viatu ambavyo vinatengenezwa na brand kubwa tu ya fasheni duniani, Balenciaga. Bei yake ni dola 1199. Umeona? Hiyo ndo bei ya hivyo viatu. Yaani vinauzwa kwa dola au vipi bwana? Lakini sio kesi kama vinauzwa kwa dola, sisi tunaiconvert hiyo dola 1199 kwa pesa za Kitanzania. Umeona? Aha, ili tuweze kujua kwamba kibongo bongo hapa wa vijana wamegharamia shilingi ngapi za Kitanzania kununua viatu hivyo. Sasa dola sasa hivi imepanda. Dola sasa hivi imepanda na kwa gharama hiyo ya dola 1999, 1199 ni sawasawa na shilingi milioni 3,239,000. Milioni 3,239,000. Kwa ni zaidi ya milioni 3,200,000 za Kitanzania kwa pea ya viatu hivyo. Pea moja tu ya viatu hivyo ni milioni 3. Umeona? So hiyo ndio gharama ambazo wame cash out hawa vijana kwa ajili ya kuvimba na hizo boots hapa Bongo. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wamesema kwamba bwana, viatu wanavyovivaa mastaa Platnumz, Diamond, Harmonize na Marioo aina ya Balenciaga Alaska Low Snow Boots gharama yake ni dola 1199 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 3.2. Haya. Ukiachana na hiyo, pia vile vile hapa kuna page nyingine nayo pia wamekuja kuzungumza the same thing. Wamesema kwamba bwana, nani ambaye akivaa hizi boots anapendeza zaidi kati ya Harmonize na Diamond Platnumz? Hivi viatu vinaitwa Balenciaga Alaska Snow Boots. Kuvipata lazima uwe na paundi 1390 ambayo ni zaidi na ni sawa na milioni 3 za Kitanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.